Leo baadhi ya wabunge wamejitokeza kupinga hoja ya kubadili ratiba ya kurusha matangazo ya moja kwa moja ya bunge yaliyowasilishwa na waziri wa habari na utamaduni, sanaa pamoja na michezo Nape Nnauye. Wabunge hao wamedai kuwa ni ukiukaji wa haki za habari, huku mvutano ukishuhudiwa katika kikao hicho na kupelekea bunge kuahirishwa mapema hii leo. Hoja ya kubadili ratiba ya urushaji matangazo ya bunge ya moja kwa moja kupitia televisheni ya TBC iliyowasilishwa na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye imeleta upinzani kwa baadhi ya wabunge. Waziri Nape amedai kuwa mabadiliko hayo yanalenga kupunguza gharama ya matangazo.
Kutokana na hali hii, TBC imeona kuwa ni busara kubadilisha mfumo wa utangazaji wa shughuli za bunge ili kukabiliana na kuzidi kupanda kwa gharama za uendeshaji. Hivyo basi, TBC imeona ni busara kuanzia mkutano huu wa bunge iwe inarusha baadhi ya matangazo ya bunge moja kwa moja, yani live, ikiwa ni njia ya kubana matumizi. Chini ya utaratibu huu, Mheshimiwa Spika, chini ya utaratibu huu TBC itahakikisha kuwa baadhi ya matukio ya bunge yatarushwa moja kwa moja na mengine kurekodiwa na kuandaliwa kipindi maalumu kitakachoitwa Leo Katika Bunge.
Hali hii imeonekana kuzua mitizamo tofauti kutoka kwa baadhi ya wabunge waliopinga hoja hiyo na kusababisha shughuli za bunge kuahirishwa kwa muda wa saa moja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa fursa ya
Kanuni ya 69, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Zitto, nakusihi sana. Hiyo kanuni ya haki za bunge hailazimishi kiti kikubali kama ilivyo. Na kusihi uisome vizuri.
Kanuni ya 69 hoja ya kuahirisha mjadala. Kanuni ya 69(1) inasema mbunge anayependa mjadala unaoendelea juu ya hoja yeyote uahirishwe hadi wakati wa baadaye, anaweza kutoa hoja kwamba mjadala sasa uahirishwe, na atataja mjadala huo uahirishwe hadi wakati gani, na pia atalazimika kutoa sababu za kwa nini anataka mjadala uahirishwe. Naomba nitoe sababu za kwa nini nataka mjadala wa hotuba ya rais uahirishwe mpaka hapo baadaye. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Endelea kusoma ya pili, fasili ya pili.
Juhudi za mwenyekiti wa kikao hicho ambaye pia ni mbunge wa Bariadi Andrew John Chenge kutuliza hali kwa kuzingatia kanuni za bunge hazikufua dafu.
Agiza sasa nitumie kanuni nisitishe shughuli za bunge.
Tunataka live coverage.